Mtazamaji wa KTV, nilipo hivi sasa ni katika jengo maarufu kabisa, jengo la zamani la Custom ama kama linavyofahamika kama Old Custom, jengo ambalo limeishi kwa muda mrefu sana, lakini hivi sasa linatumika kama chuo cha DCMA. Kuna nini ndani ya chuo hiki? Ongozana nami ili nikujuze. Naitwa Masoud Maganga, karibu sana.
Kila step mara mbili. Kila step mara mbili. Kila step mara ngapi? Kama mara kwanza ukimaliza mnarudi nyuma, mnarudi nyuma na kuja mbele. Ukimaliza wanakuwa nyuma, wanakwenda mbele, wanakuwa mbele, wanakwenda. Sawa eh? Kwa hakika muziki ni raha. Muziki ni raha. Unaweza kuona furaha ya vijana wetu wanavyocheza baada ya kujifunza kwa muda kadhaa, na wanathibitisha kwamba kwa kweli kutunza utamaduni wetu, kuwa na muziki wetu wa asili ni jambo la muhimu. Na kama ilivyo kutokana na tasnia mbalimbali zinavyojitokeza katika jamii na jinsi ambavyo wanaelezea kuhusu sanaa ya muziki, jamii yoyote ambayo haiwezi kutunza utamaduni wake, kwa hakika jamii hiyo imekufa. Na utamaduni tulionao sisi kama Waafrika, kama Watanzania, ni wa kuenzi tamaduni zetu. Tunazo tamaduni nyingi zaidi ya 130 ya makabila ya Kitanzania, tuna ngoma zetu za asili. Na hapa kwetu DCMA tunajitahidi kuzienzi ngoma zote kutoka maeneo mbalimbali, pamoja na utamaduni wetu tulionao hapa Zanzibar wa kuimba miziki ya taarabu ambayo ni utamaduni tulionao hapa Zanzibar, lakini pia ngoma zetu kama unavyoziona, mtu anaimba, anacheza kwa kujiachia kabisa, unaiona raha ya ndani ya moyo. Hiyo ndio furaha tulionayo, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba sanaa hii ya ngoma zetu za asili inaendelea kuwepo. Unapocheza wewe unampa raha jirani yako, na ukimpa raha mtu akafurahi akacheka, anapunguza hata yale maumivu ya ndani, misongo inaondoka, wanaita stress. Ukiondoa misongo, una uwezekano mkubwa kuongeza urefu wako wa maisha. Kwa hiyo kazi moja kubwa ya sanaa iliyopo, pamoja na kuwapa raha watu, iongeze urefu wa maisha ya watu. Watu waendelee kuwepo, tuendelee kufurahi, tucheze pamoja, ndio utamaduni wetu wa Afrika. Lakini pia ni waalike wasanii wenzetu popote pale walipo, wanamuziki na wanaofanya sanaa nyingine, wawe na malengo ya kuifanya jamii ifurahie kazi inayofanyika, kazi ambayo inazingatia maadili ya tamaduni zetu. Hakika popote pale walipo, wakilenga jamii kwamba jamii yetu inatakiwa iishi vipi, watatoa kazi ambazo zinafaa. Sanaa kama ilivyo kwa wigo wake na upana wake, sio muziki tu, bado kuna uchoraji, kuna uchongaji, kuna sanaa za uigizaji, zote ziko pale, lakini zote zilenge katika kumjenga huyu mtu ambaye anaiangalia aweze kufanya kitu ambacho kinaifaa jamii yake. Kwa hiyo nawalika wasanii, kazi zao wanazozifanya hakika ziangalie wale watu ambao wanawapelekea hizo kazi, na walenge pia kuwafurahisha, waweze kufurahi, waondoe ile misongo yao, wasikie raha ya maisha. Sio wakitoka pale wanatoka pale wamenuna, wanajiuliza maswali, hivi mbona sasa hata sijafurahi, ni nini kimefanyika? Lakini naam, jinsi ambavyo msanii anavyokuwa jukwani akaonyesha umaarufu wa kazi yake, akaonyesha umaizi, amejuaje kazi yake, jinsi gani ambavyo imemkaa kutoka kwenye damu, uasili wake, basi hapo ndipo anapoweza kukaribisha jamii ikatambua kwamba kweli hiki ninachokifanya ni kitu sahihi na jamii inakifurahia.
Mungu amenijalia na kipaji cha kupiga ngoma nyingi sana za Tanzania.
Sema zaidi ya ngapi unaweza
Naweza kupiga ngoma hazipungui kama kwa uchache huku na huku, naweza kusema naweza kupiga ngoma mpaka za makabila hapungui kama 35. Nazipiga.
yakiwemo makabila?
Za hiari ya moyo, Wangoni, Wahehe, yani kila ngoma ya kila aina naweza nikapiga. Zote nasikia. Hizo nasikia nyingine kina Malivata hizo za kusini nazipiga. Za Pemba kutoka wapi nazipiga.
Hata nyingine kutoka mikoa mbalimbali na kutoka nchi mbalimbali nyingine nazipiga. Na nazipiga kweli kweli, sikuwa nazigusa, nazipiga. Kwa sababu ni kitu ambacho kwa nimewahi kwenda Bagamoyo nikakawa nanitambua. Walimu wengi wa Bagamoyo nimefanya nao kazi pale pamoja kabla hawajawa walimu, na nimefanya nao kazi moja. Akili yako yote uwe chakramu, lakini kwa sanaa. Komedi zako zote ziko kwenye sanaa, ubunifu, utendaji wako, yote mambo ya sanaa. Na hususa basi ngoma za asilia ndo kabisa. Huwezi kucheza ngoma za asilia zilivyokuwa ndizo ukapata asilia wenyewe origi kama utaingiza na mambo mengine yaliyokuwa sio. Kwa sababu ngoma zetu sisi zina ustaarabu wa peke yake na zina utamu wa peke yake, na ndio wenzetu wengi sana wanapokuja wageni wakazipenda, kwa kuwa imo local, hakikuchanganywa kitu, ni safi kabisa, na ndio wanatupenda namna hii.
Nimeanza zamani sana. Kivipi? Wasanii wengi huwa tunapendelea kuongea kwamba muziki wa tunaanza tangu tukiwa watoto, nami ni mmoja wapo, kwa sababu tangu enzi hizo nilikuwa nikiwakatisha mbuno sana, ni watoto wa watu. Kivipi? Kama kulikuwa kuna vikundi vinakuja mitaani nini, kwa hiyo jinsi ambavyo nilivyokuwa nikiwaiga, nilikuwa nashindwa kupata ngoma ama ala ambazo walizokuwa wakizitumia wao binafsi. Kwa hiyo unakuta kwamba kibakuli kilichokuwa karibu yangu, debe lililokuwa karibu yangu, mimi napiga tu. Nakusanya ile kwenye michezo baba na mama, labda kuoana oana, music hatuwezi kualika musical band, unajua. Kwa hiyo sisi kwa sisi, mzee nakamata madumu, nafumua, watu wanashereheka. Na vile vile sikuwa na uwezo wa kupata ala nyingi, microphone vile vile. Sasa nilichokuwa najifanya manake kama nasimama kwenye baraza ya mtu hivi, manake ndo jukwaani hapo kamanda. Umeona, niulize mic nini? Nakamata ujiti ama ufyagio upo karibu yangu na chana. Kwa hiyo unakuta kwamba watu nawatizama kwa hivi, mzee nipo juu ya baraza ya mtu. Kwa hiyo imefanya watu walikuwa kitu kejeli mimi na mshikaji wangu kwamba eti Tryphon naye alikuwa anaimba eti zamani. Tunakuta yani wanaigizia zile sauti, umeona kwa kejeli kwa kejeli fulani hivi, umeona. Kubwa nilichokuwa nawaambia kwamba nilikuwa napata ujasiri, naambia mimi sio nilikuwa msanii, mimi mpaka kesho mimi ni msanii, umeelewa? Na chenye ambacho nilichokuwa nasema hadi kwa familia yangu kwamba mimi hata nijekuwa mwajiriwa wa serikali ama sekta binafsi, niwe mwanajeshi, nitaimba tu. Binafsi nilikuwa tu nikizoea kupiga vijishow vya hapa hapa chuoni. Kuna kijiukumbi hapo kinaitwa City Hall, ni kadogo tu. Kwa hiyo pale ninapokuwa tayari napiga kwenye mazingira ambayo nimeyazoea, lakini ninapokwenda kwenye big stage kama Sauti za Busara, Zif, ile ni sehemu nyingine, nakuta kwamba do, kumbe music sio mchezo.
My life. Mimi music ni kila kitu kwangu. Hiki chuo kina uzoefu na kina ufanisi mkubwa sana kuhusu swala la music. Sasa kwa sababu mimi ni msanii nafanya music, niliona ni bora nije nijiendeleze hapa ili niweze kupata elimu zaidi, kwa sababu ujuzi nilionao wa kimusic ni bado sijalizika nao. Kwa hiyo niliona ni bora vizuri nije hapa niweze kujiendeleza zaidi na zaidi. Na kiukweli hapa DCMA ukija hujapotea. Wako vizuri sana, walimu wako vizuri, wanafundisha kila kitu perfect kabisa.
Sina la ziada kutoka chuo cha muziki DCMA Forodhani mjini Zanzibar. Jina langu ni Masoud Maganga. Endelea kufuatilia matangazo yetu na utufuate kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.